Kuna watu wamekuja hapa, wamekuja kumuulizia Aaron. Wanataka kujua Aaron alichukuliwa na nani na yuko wapi kwa sasa, na niweze kuwaagizia ni nyumba gani ambayo wanaishi. Unajua kabisa yule mama alikataa katu katu mtu yoyote asiweze kujua ni wapi huyo Aaron alipo, na kwa sasa Aaron alishabadilishwa jina, ana jina la mtu mwingine. Kwa hiyo hapa sijui nitafanya kitu gani. Hebu tushauriane, ni kitu gani ambacho unaona tuweze kuwapatia kama jibu?
Sasa hapo ndo changamoto itakapoanzia. Huyo mvulana, unakumbuka yule mwanamama alivyosema, hataki mtu yoyote aweze kujua huyu kijana yuko wapi, kwa sababu yeye alimnunua kwa bei ghali sana, na sio vizuri kuweza kuvunja huo mkataba na makubaliano. Inabidi tuambie kwamba Aaron alishakufa na alikufa na ugonjwa wa kifua ambacho kilimbana sana. Tunaweza kutengeneza faili la kifo.
Kama unaona kwamba hicho ndo kitu ambacho kitaweza kutusaidia ni sawa, kwa sababu hapa naona kabisa hawa wameanza kumuulizia sasa hivi, isije ikawa changamoto huko baadaye. Na kwa kweli hatuwezi kuvunja huo mkataba, ni miaka mingi sana imepita kuweza kuanza kusema sasa hivi yuko wapi. Na najua kabisa yule mama aliweza kutoa pesa nyingi sana, na nyingine unakumbuka tuliweza kumsaidia yule binti kuweza kuokoa maisha ya yule binti ambaye anaishi na bibi yake, alikuwa anaitwa Shakira, na ndio watu ambao wanamtafuta yule kijana.
Wewe niachie mimi hilo, nitalifanyia kazi na nitakuletea faili ambalo litakuwa ni faili la kifo hapa, na watakapokuja tutaonyesha uthibitisho kwamba yule Aaron alishafariki tayari. Nadhani hawatotusumbua, na wakitaka kwenda kuona kaburi, mimi nitafanya mchongo tuweze kupata sehemu ambayo angalau basi imeandikwa hata jina la yule kijana. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa kwa hilo, Madam Dorin, hatuwezi kuvunja mkataba kirahisi hivyo.
Unajua ni nini bro? Nimeenda katika kile kituo cha watoto yatima ambacho alikuwa Shakira na Aaron. Nimeenda kumuulizia Aaron, nimeenda kumsaidia. Nimetafuta. Wamesema ngoja kwanza waangalie faili lake ni nani ambaye aliyemchukua. Na ndipo watakaponiambia. Wakiniambia tu nitaenda kumfanyia surprise Shakira ili aweze kumtafuta Aaron. Unaweza ukakuta na Aaron huko alipo anamtafuta Shakira. Kwa jinsi Shakira alivyonihadisia, walikuwa wadogo sana kiasi kwamba ni rahisi kupotezana.
Kwa kweli sister, hapo utakuwa umetisha, tena umetisha kinoma noma. Unajua Shakira atakuwa na furaha. Shakira hajawahi kuwa na furaha katika maisha yake kutokana na namna ambavyo anavyojiuliza maswali mengi kuhusiana na mama yake. Anajiona kama vile ni mtoto wa laana baada ya mamake kumkataa. Unajua atakapowapata watu wengi zaidi katika maisha yake ambao wanampenda, ataona thamani yake katika hii dunia. Kwa hiyo sister yangu, ukihitaji msaada wangu wowote, mimi niko tayari kuweza kukusaidia pia.
Ngoja kwanza kesho tuweze kupata hiyo taarifa. Kiukweli hata mimi sipendezwi kabisa nikimwona Da Shakira akiwa katika hali kama ile. Alafu kitu kingine, Nelson, unajua kwamba Da Shakira amerudi katika ile kampuni ambayo yule mama alikuwa anamjibu vibaya, anamfanyia makusudi. Yaani sijui kwa nini watu wenye pesa nyingi huwa wana wadharau sana watu wasiokuwa nacho. Wasitambue kwamba leo wanaweza wakawa nacho, kesho na sisi tukaja tukazishika kwa upande mwingine. Yaani nimemwonea huruma sana ye Shakira, na hii anafanya eti kwa sababu ya Bibi Maria.
Unajua mdogo wangu, kwa kweli Bibi Maria anahitaji pesa nyingi sana kuweza kutibika. Madawa anayotumia ni mengi na ni yanauzwa gharama. Ni lazima sote tufanye kazi kwa bidii tuweze kumsaidia Shakira. Lakini wewe soma kwa bidii. Mimi, mama na Shakira tutaweza kulifanya hilo. Shakira kufanya uamuzi wa kurudi pale hajakosea. Unajua mtu anapokudharau lakini anakupatia pesa ambayo inaweza kukusaidia, unaachana naye tu. Ni wakati wa muda ambapo mateso yatakwisha. Shakira, mimi niko kwa ajili yako. Unaweza kuniambia kitu chochote unachotaka nikusaidie. Unajua kwa sababu gani? Wewe ni rafiki mzuri na umekuwa pia mfanyakazi mzuri. Ndio maana niko hapa kuweza kuungana pamoja na wewe. Uchungu wa kwako wewe ni uchungu wa kwangu mimi. Yaani Alan hawezi kuvumilia kumwona Shakira akiwa anapata changamoto. Nadhani unanielewa.
Muda na wakati wowote ukihitaji chochote kile, mimi nitakusaidia.
Alan, nakushukuru sana. Asante sana kwa kuja hospitali na kumwona bibi yangu. Japo yuko katika hali mbaya, lakini angalau inanitia moyo. Kuna watu ambao wananisapoti. Alan, nikihitaji msaada wowote nitakwambia, na nikihitaji kitu chochote nitakwambia. Lakini pia niseme nawashukuru nyinyi kama kampuni kwa kuweza kunijulia hali na kuweza kutaka kujua ni namna gani ambavyo tunavyoishi.
Usijali kwa hilo Shakira. Tambua kwamba sisi tupo pamoja na hatuwezi kukuacha katika changamoto kama hii. Umekuwa mfanyakazi bora sana na umekuwa mwema kwetu. Sasa kwa nini tukuache katika matatizo peke yako? Lazima ujue kwamba una watu na una watu wanaokujali na kukupenda, nikiwemo mimi Alan. Nakujali sana. Naomba ufungue macho yako uweze kuona. Unaweza kunitumia vile unavyotaka na ukanifanya nikawa mtu wako wa karibu zaidi ili niweze kukutatulia matatizo yako.
Nashukuru Alan, lakini tayari umeshajitolea vya kutosha. Nisingependa uweze kujitolea kiasi kwamba mpaka niweze kujisikia vibaya. Mimi nashukuru kwa msaada ambao mmeshanipatia. Mmenishika mkono na kunitoa katika sehemu moja mkanipeleka katika sehemu nyingine. Mimi na imani maombi yako kwa bibi yangu ndio kitu muhimu zaidi. Ninachotaka ni kumwona bibi yangu akiamka katika kile kitanda alicholala bila kuzungumza na aweze kuzungumza tena.
Usijali kwa hilo, mimi huwa naomba kila wakati. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo. Nawaombea sana.
Nataka unisaidie kitu Boaz. Najua wewe ni mastermind. Kila kitu ninachokitaka nitakipata kupitia wewe. Sasa nataka uniandalie karatasi ambayo ya mtu ambaye anaiba milioni 50 katika akaunti ya kampuni. Nitakupatia taarifa zote. Nataka unisaidie kwa hilo. Iandae vizuri kiasi kwamba si rahisi mtu kushtukia. Alafu kisha iandaa, nataka uilete ofisini kwangu. Nina kazi nayo nzuri sana. Kuna mtu nataka nimfagie katika njia yangu.
Lakini madam, hizo kazi mimi nilishaacha kitambo. Nawezaje kurudia tena kuzifanya? Madam, kwa kweli haitowezekana. Mimi siwezi kulifanya hilo. Tafuta mtu mwingine ambaye atakufanyia hizo kazi. Mimi sasa hivi nimerudi katika mstari ulionyooka. Mambo ya kupindapinda tena hayo sio kazi zangu. Naomba unielewe tafadhali. Mimi siko tayari kabisa kuweza kufanya hayo mambo ambayo unataka mimi niyafanye. Naweza nikakupatia mtu ambaye ataweza kukusaidia, lakini sio mimi.
Kwani nilipokuja hapa Boaz nilikuja kukuomba? Unaona sura yangu imekaa kama kukuomba? Mimi sijui kama uliacha ama unafanya. Lakini umeshafanya madili mengi sana. Na unajua mimi nina siri zako ngapi? Ni rahisi mimi kuweza kukuharibia na ukafungwa kifungo cha miaka mingi. Sasa utaniambia utaifanya kazi yangu niliyokupatia ama utaanza kukimbia kimbia? Manake sina muda wa kukaa hapa na kukubembeleza. Sina huo muda wa kukaa hapa na kupoteza.
Lakini madam, mbona unanirudisha jamani katika matatizo? Mimi tayari nilishatoka katika haya matatizo muda mrefu kidogo. Tafanyaje sasa? Na wewe ndo ambaye umeshikilia mpini, mimi nimeshikilia makali. Najua yataniumiza. Nitakufanyia kazi yako madam, lakini naomba hii iwe ya mwisho kabisa na sitofanya tena, kwa sababu nimeamua kumrudia Mungu wangu na sitaki kuchanganya mambo ya dhambi na mambo ya Mungu.
Hebu peleka upumbavu wako huko. Njaa tu zinakusumbua. Nenda akafanye kazi na isubiri. Arthur, afadhali nimekuona. Unajua nilitaka nikualike katika chakula cha mchana. Hatujakaa muda mrefu sana mimi na wewe tukaanza kupiga story, tukazungumzia mambo yetu. Kila wakati umekwepo huko busy tu. Tafadhali, naomba leo tuweze kukaa, tuweze kuzungumza yale yote ambayo yanayotusibu. Urafiki wetu ni kama unatetereka. Arthur, sijui kama unaliona hilo. Mimi nimeliona hilo na ndio maana nataka tuweze kukaa, tuweze kushiriki chakula cha mchana wakati tukiwa tunafanya mazungumzo.
Paula, kwa kweli sijui kama nina nafasi ya kuweza kukaa na kula chakula cha mchana. Nina kazi nyingi sana ambazo zinanisubiri na unajua kila kitu kinanitegemea mimi. Kwa hiyo nikwambie tu, labda kwa wakati mwingine. Mimi urafiki wetu unaona unaenda vizuri. Sioni kama kuna mahali kuna tatizo. Wewe ndo ambaye una tatizo.
Kwa sababu unauliza vitu vingi sana na unataka kufanya vitu vingi sana ambavyo kwa upande wangu mimi sioni kama vina msaada wowote kwa sasa. Unatakiwa utambue sasa hivi tumekuwa watu wazima. Sawa?
Kwa nini unanifanyia hivyo? Eti Arthur, ni wapi nilipokukosea? Mbona zamani hatukuwa namna hii? Mbona sasa hivi mambo yamebadilika sana? Ni nini ambacho kinakufanya mpaka unakuwa hivyo? Labda nilifanya makosa? Eti Arthur, ni nini ambacho kinakufanya mpaka yani unanijibu tu vile unavyotaka? Tambua nathamini urafiki wetu. Tokea tumekuwa watoto tumekuwa pamoja. Leo kweli Shakira anaweza kututenganisha? Na wewe hulioni hilo?
Sidhani kama Shakira ametutenganisha. Huo ni wivu wako tu, na wewe namna ambavyo unavyoona mambo. Unatakiwa ubadilike Paula. Unatakiwa uweze kumkubali mwenzio. Umekuwa ukimtolea maneno machafu. Umeona akiwa anakujibu? Sio Paula ninayemjua mimi. Paula niliyekuwa namjua ni Paula mwenye upendo, anashirikiana na kila anayemkuta. Sio Paula huyu. Wivu uliokuwa nao dhidi yangu, hebu achana nao, kwa sababu mimi sio mpenzi wako, ni rafiki yako tu.
Sawa, naona maamuzi yako yaliposimamia. Umemchagua Shakira dhidi yangu. Sasa tutaona kama utakuwa na furaha na huyo Shakira. Sasa mbona umechukua pesa zote? Si nilikwambia kwamba uchukue tu kile kiasi ambacho ulikuwa unahitaji. Umechukua pesa zote alafu mimi nitawezaje kujikimu? Unajua nimekutana na matatizo gani huko? Mpaka sasa hivi kaka yangu haongei na mimi vizuri. Ni kwa sababu yako. Eh? Mimi nimeenda kutembea na Tito kwa sababu yako. Ili mradi tu niweze kupata chochote, niweze kukusaidia katika majanga yako. Lakini sasa naona wewe, yani umekuwa wewe yani kama ni mtu ambaye hata usiyemfikiria na mwenzio. Pesa nitafute mimi uchukue yote.
Hebu uache kunipigia kelele. Pesa zote ni zipi? Kiasi gani? Eh? Hizo pesa tu kidogo ambazo nimechukua ndio ambazo unapiga nazo kelele namna hiyo? Familia yako ina pesa nyingi. Hizo pesa utawaomba ambazo utakazotaka wewe ziweze kukusaidia. Lakini kwa sasa hivi mimi nimechukua zile kwa sababu nina matumizi nazo. Na mimi si ndio ambaye nilikuruhusu. Kama nisingekuruhusu ungewezaje kwenda kulala na huyo Tito? Eh? Wacha kujisaulisha wewe mwanamke. Tena uwe na heshima.
Mimi sijui wewe una akili gani lakini. Hivi kwa nini lakini unanifanyia vituko vya namna hiyo? Eh? Hivi kwa nini uko hivyo? Yaani kama sio mpenzi wangu. Unanifanyia kama vile ni mtu mpita njia. Unanifanyia kama ni girlfriend wako. Wakati mimi ni mke wako. Kweli unanipenda wewe kutoka moyoni? Unanituma pesa kwa mwanaume mwingine. Unaona hiyo ni sahihi? Na nimezipata tena kwa shida. Unajua mpaka nimefumaniwa. Lakini wewe hujali hilo. Umeninyang'anya kila kitu, kila kitu.
Usinitishie wewe na kuniuliza maswali ya upuuzi. Unachotakiwa kufuata ni kile ambacho ninachozungumza. Wewe unaweza kuamua chochote katika maisha yako. Umesikia Janet? Mimi ninachojali ni maisha yangu mimi yaweze kunyooka na sio vinginevyo. Unafikiri mimi nimelelewa katika mkate na siagi kama ulivyolelewa wewe? Mimi nimelelewa katika maisha tofauti, maisha ya kujituma na kutafuta mimi mwenyewe. Kwa hiyo usinichanganye. Kama ni mapendo, nenda kachukue mbinguni, sio hapa. Nadhani umenielewa. Usinipigie kelele.